Ya, tushazoea kuona kwa hivi sasa hizi kesi za ubakaji ambazo zimekuwa zikiendelea nchini Marekani, tumeona zikiendelea kuwasakama zaidi watu weusi. So kwa mara ya kwanza tuliona hii ishu ya ubakaji, ulawiti alipewa mtu mzima R. Kelly na kuweza kukaa jela kifungo cha maisha. Sasa pia tuliweza kuona kesi hizi imemtafuna pia Puff Daddy au P Diddy. So tuliona pia kwa Kanye West na tuhuma kama hizi, kuna time zilimuandama fulani kama alikuwa amezikataa. Sasa raundi hii kama utakumbuka wiki iliyopita, naweza nikasema kuna moja ya story ambazo tulikuwa tumezipata kumuhusu Jay-Z, kana kwamba kuna miaka ya nyuma inasemekana mshikaji aliwahi kumbaka binti wa miaka 19. So kesi hiyo tuliona Jay-Z aliweza kuikanusha, lakini sasa unaambiwa moja ya kesi inayomwandama mwana hip hop kutokea nchini Marekani ambayo ni kesi ya ubakaji. So Jay-Z unaambiwa mwaka wa 2000 inaweza kufutwa kabisa na Jay-Z kuondolewa kwenye kesi hiyo inayomkabili mara baada ya baba wa binti anayedaiwa mwenye umri wa miaka 13 kupoteza kumbukumbu na kusema kwamba hakumbuki kama binti yake alibakwa. Wakili wa Jay-Z anayeitwa Alexi Spiro amesema kesi hii inahitaji kuondolewa jina la Carter Jay-Z na hana hatia kabisa, na madai haya pia ni uongo na inasikitisha, hakuna mtu anataka mambo haya. Tunatarajia Carter ambaye ndo Jay-Z kuondolewa katika siku zijazo. Maelezo ya mshtakiwa ya aliyedai kubakwa hayaendani na matukio ya tuzo za MTV na hata maeneo ambayo anasema alipelekwa mdada huyo na kufanyiwa kitendo hicho hayaendani na muda aliotaja baba huyo. Upande wa mshtakiwa bado wanaamini mahakama itatatua kesi hiyo na haki kutendeka pande zote mbili. So hizi tuhuma kama nilivyokuwa nimekwambia hapo mwanzo, hizi tuhuma bana zimekuwa ni kama tuhuma ambazo wanakuwa wanapewa watu weusi kutokea Marekani. So tuhuma hizi za ubakaji sijawahi sikia, binafsi naweza nikasema sijawahi sikia labda amepewa mtu mwenye ngozi nyeusi kutoka huko Marekani. So tuhuma hizi bana imekuwa noma kabisa, lakini inasemekana ni moja ya mbinu ambazo zimekuwa zinatengenezwa na baadhi ya watu wakubwa, kama unavyojua tena. So Black America ndo moja ya watu ambao wanafanya vizuri miaka yote, sio kwenye michezo, sio kwenye music, sio kwenye sehemu tofauti tofauti za kiburudani. So imeanza miaka mingi, miaka hiyo, miaka ya kina Tupac, miaka ya kina Michael Jackson, ni watu ambao wamekuwa wakiendelea kusifika, ambao ni Black America. So kuna namna kama inasemekana wanatafutiwa figisu fulani hivi, vitu kama hivi hapo. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share. Yeah.